Muziki 11, 1, 2, 3. Lakini kazi hizi zote huzitenda huyo Roho mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Naomba ukae. Basi nianze kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima ambayo ametupa kuwa hapa, na nimshukuru sana Mungu kwa nguvu na afya. Tumezunguka sana nchi hii mwaka huu uliopita, tumebadilisha sana hali ya hewa, lakini neema ya Mungu imetutia nguvu na kututegemeza. Kwa hiyo nitangulie kumshukuru Mungu kwanza, ametulinda. Tumekuwa barabarani kila wiki, saa zingine tunatembea mchana, saa zingine tunatembea usiku, saa zingine tunasinzia kwenye usukani, unagundua nilikuwa nimelala, nilikuwa nimelala. Mungu ametuhifadhi, Mungu ametulinda, ametukomboa uhai wetu na kaburi. Sio mara moja, sio mara mbili, kwa kweli. Na niwashukuru na ninyi mmetubeba kwenye sala, kwenye maombi tangu mliposikia tunakuja. Mmeendelea kututaja sisi na familia zetu. Familia yangu iliondoka hapa katikati, wamefika salama. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao mmetubeba kwenye maombi. Wengine mnatusikiliza kila siku redioni, kwa hiyo mkifunika macho mnakumbushwa mtaje huyu mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tunawashukuru pia kwa support, kwa sadaka. Hatujapungukiwa, tumekula vizuri pale tulipofikia, kwa sababu mmetusupport sana, maziwa, mayai, yani tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Na tunawashukuru pia kwa kuhudhuria. Mmerekebisha ratiba zenu, mmewahi kufunga maduka, mmewahi kutoka kazini, wengine mmechelewa kurudi nyumbani kwa sababu mlikuwa hapa. Hiyo nayo ni sadaka mbele za Bwana. Amen. Na nimshukuru mchungaji kiongozi na baraza lake na zile kamati zake, kamati ya uinjilisti, kamati ya uamsho fellowship, kamati ya maombi na maombezi, na timu ya waimbaji na waombaji hawa. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa. Kila mtu kaweka mchango wake kwenye kusababisha jambo hili limekuwa la mafanikio. Amen. Mungu awabariki sana. Sisi wote tutalipwa mbele za Mungu, kila mtu kwa kadri alivyojitoa. Somo letu lilizaliwa na ile dhana ya Christmas ya nyota ya mfalme. Tuseme wote, nyota ya mfalme. Hili ndio somo ambalo lilizaa semina yetu. Tulikuwa Machame huko juu na ndiko tulikojifunza nyota ya mfalme. Na kwa ufupi tu ni dalili za kurudi kwake Bwana. Nyota ya mfalme iliwasaidia wale mamajusi kutoka mashariki kujipanga, kujiandaa. Ndio ambao walikuwa na maandalizi ya kumpokea mfalme. Wale wa Bethlehemu wenyewe na Uyahudi wenyewe alikozaliwa hawakujua, walishtukizwa. Na ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wasiojua kusoma nyota, dalili, ishara za kuja kwake, watashtukizwa na watakutwa hawako tayari, hawajafua mavazi yao, hawajajitakasa, hawana nuru, hawana taa kama wale wanawali. Nuru yenu na iangaze, watu wayaone matendo yenu mema na wamtukuze Mungu.
Lakini wengi watakutwa hawako tayari kwa sababu watashtukizwa. Na nilikwambia staili za kuja kwa Bwana mara nyingi alikuja kwa namna isiyotazamiwa. Kwa hiyo anatutaka tuwe tayari muda wote. Kagua mavazi yako. Jana juzi nimemaliza hicho kipengele cha utakaso, usafi. Anakuja kuchukua kanisa tukufu lisilo na ila, lisilo na mawaa, lisilo na makunyanzi. Wapendwa, hiyo ni standard ya juu sana ya utakaso ambayo asilimia kubwa ya kanisa hatujaifikia. Ndio maana Yesu akatoa unabii kwamba nusu ya kanisa watabaki, hawatakwenda mawinguni atakapokuja kuchukua wateule wake kwa hali ya kutokuwa na maandalizi. Kwa hiyo unaposikia namna hii, amka kutoka katika usingizi wako, fufuka katika wafu na Kristo atakuangaza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakumbushana. Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya 10 ule mstari wa 25. Tusome Waebrania 10 ule mstari wa 25. Nimeiweka ubaoni kwa kuokoa muda. Apewe sifa yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisaidieni kusoma 1, 2, 3. Wala kamwe tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi au kawaida yetu watakatifu, huku tukihimizana sisi kwa sisi na kuonyana kwa upole kadri tuonavyo siku ile ya kuja kwake Bwana inakaribia. Kadri tunavyokusanyika tunakumbushana. Mimi nimefurahia sana hii program ya kwenda kuwaamsha waliolala. Ndio kwa mara ya kwanza leo nimeisikia kwamba kanisa huwa linayo. Apewe sifa Yesu. Kwamba mnamfuata mtu na tarumbeta. Yaani huko ndani kwako umelala, umetega kwenda kanisani, unasikia tarumbeta ziko mlangoni hapo, pam param pam pam pam. Na majirani wote wanaulizana kuna nini mtaani? Wanachungulia madirishani, wanasema wamemfuata mtu wao. Unafanyaje? Ndio unatoa tongotongo faster faster, unachomekea vesti yako. Si inabidi wapokee wageni. Unaona mchungaji kiongozi na mzee na mteteri, usingizi wote unapaa. Inabidi upokee wageni. Wanakuja wanaimba hapo kwako kidogo, alafu eti wanatoa na sadaka, alafu wanakukabidhi wewe uzee wa kanisa uiwasilishe hiyo sadaka kanisani. Utaacha? Kesho tutakuona ibadani. Nimeipenda sana hiyo program, ndio mara ya kwanza nimekutana nayo kwenu. Nitaiga kuamsha walio lala. Maandiko yanasema tuhimizane sisi kwa sisi kwa sisi, ndio hicho hapa nasema, na kuonyana kwa upole, kadri tunavyoona ile siku inakaribia. Sasa hatuijui siku wala saa, lakini kuna dalili, kuna ishara. Ndio hilo somo la nyota. Apewe sifa Yesu. Sema wote, nyota ya mfalme. Kwa hiyo tumeshaangalia dalili 12. Ziko nyingi, lakini hizo 12 angalau zinakuanzishia somo. Nikikutana na wewe next time uniambie, mwalimu, mimi nimefikisha dalili 18, wewe ulinifundisha 12, mimi nimepekua pekua, nimekutana na hii na hii na hii, ziko 18. Tukikutana baada ya mwaka uniambie, teacher, ziko 25, ziko 25 na bado naendelea.
Wewe utakuwa mtu serious unayesafiri kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ametutengenezea namna hiyo tusije tukashtukizwa, tuwe na maandalizi. Na kadi unavyohudhuria ibada nyumba kwa nyumba, ibada za katikati, ibada kuu, unajikumbusha kwamba sisi ni wasafiri, duniani sio kwetu. Hebu tuweke mbali dhambi zinazotuzinga kwa wepesi, tuishike kweli. Luka 21:34-36, twende 1 2 3. Jihadharini mioyo yenu isije ikalemewa na anasa za dunia, ulevi na masumbufu ya maisha haya ya dunia hii, hata siku ile ikawakuta au ikawashtukiza bila kutazamia, kama vile mtego unavyofanya. Kwa maana ndivyo ambavyo siku hiyo itakavyowapata watu wote wanaoishi katika uso wa dunia. Itakuja kwa ghafla na kwa kushtukiza. Kwa hiyo kesheni daima huku mkiomba. Dumuni kwenye maombi. Nimeandika kitabu kinaitwa Jifunze Namna ya Kuomba. Kitakusaidia sana kuimarisha na kuamsha maisha yako ya kimaombi. Kesheni huku mkiomba ili iweje? 1 2 3, ili muweze kuokoka na hayo yote yatakayotokea katika dhiki kuu, na muweze kusimama mbele za mwana wa Adam. Kwa hiyo maombi, tuseme wote maombi. Sema tena sala. Sema tena ibada. Maombi, sala, ibada vina namna ya kuamsha ile nuru ya mtu. Nuru ya mtu. Ukikosa maombi nyumbani kwako, ukikosa sala za pamoja, ukikosa ibada za pamoja, taa yako inafanyaje? Inazimika, inafifia, unapoteza mwenendo. Lakini kila unapokuja namna hii ukakutana na wenzako tunaosafiri wote, inakuamsha kwamba sisi hatusali tu kidini, sisi tunasafiri kwenda mbinguni, na kila tunapokusanyika tunakumbushana hiki na kile, tunafundishana hiki na kile kitakachotusaidia kushinda majaribu ya dunia na kitakachotusaidia kuweza kurithi uzima wa milele. Sasa wale ambao hamkuwepo, tumerekodi, utapata flash pale jioni. Kama umebanwa kabisa hautaweza kufika, tuma hata mtoto. I don't want you to miss this. Singependa ukose hii. Tuma hata mtoto. Lakini pata flash. Rudia na kurudia, kusikiliza na kusikiliza tena na tena, na nimekuwekea na masomo mengine mengi mengi yanayoambatana na somo hili, na uwafundishe na wengine pia. Halafu wale mnaotumia mtandao nisalimie kwenye WhatsApp kwa namba hiyo hapo 0753 49 76 55. Nisalimie kwenye WhatsApp, andika tu Kingereka nitakumbuka, au andika kurudi kwa Yesu, ndio limekuwa somo letu. Maana kila wiki ninasambaza masomo, sasa nisije nikakosea somo la kukuletea wewe. WhatsApp sio SMS ya kawaida. Mgonge jirani mwambie mwalimu amesema WhatsApp. Wale wenye WhatsApp. Nimeandika kitabu lakini kuhusu haya mambo ya siku za mwisho nitawaletea. Tunakirekebisha sasa hivi, alafu nitakituma, kitakuja, kitakusaidia. Hata kama hauna WhatsApp basi utanunua kitabu na utapata maarifa. Kurudi kwa Yesu ndilo tukio linalosubiriwa sasa kwenye kalenda ya kanisa. Yesu alisemaje? Soma ubaoni. 1 2 3. Watakuwa wawili pamoja, na mmoja ananyakuliwa na mmoja anaachwa. Hiki kipengele hiki hakiongelewi sana kanisani, lakini kwenye kalenda ya kanisa, church calendar is the next big event. Ndilo tukio linalosubiriwa. Kwako wewe, mimi sidaiwi, nishakwambia.
Kwa hiyo hebu kila siku jitakase, kila siku jiweke sawa. Na tumekuwa hapa tukiangalia mambo mawili makubwa katika kujiweka sawa. Tuseme wote, maandalizi ya bibi harusi. Bibi harusi wa Yesu, yani kanisa, anatakiwa kujiandaa kwenye maeneo mawili makubwa. Bibi harusi manake tayari wewe ni muumini, tayari wewe ni Mkristo, tayari wewe umepokea wokovu. Kuna watu wengi tu wanasali humu ndani na hawajapokea wokovu bado. Wanajua Yesu ni Mwokozi, ndio. Wanamwamini Yesu, ndio. Hiyo hawabishi. Lakini hawajafanya hilo bado, na wanajijua kwamba mimi nasali tu, lakini kusema kweli wokovu bado sijapokea. Kwa sababu mwenendo wako, matendo yako yanaongea, na wewe unajijua kwamba mimi ni Mkristo wa jina, ila kwenye wokovu bado. Hiyo unajijua. Aliyeokoka, aliyepokea wokovu na kuexperience lile badiliko la kweli la maisha, anajijua nimebadilika siku hizi, anajijua. Kwa hiyo huwezi kuwa hapo katikati. Wachache wanakuwa hawajijui. Kwa mfano Kornelio, yule mzee Kornelio alikuwa anatoa sadaka nyingi, Matendo ya Mitume sura ya 10. Alikuwa anasali sana kuliko mimi na wewe, lakini bado alikuwa hajapona, hajasalimika, hajaokoka na moto. Lakini ni mtu wa kusali, ni mtu wa kutoa sadaka. Mungu akamhurumia kwa sababu aliona ile genuinity. Kuna mtu hajaokoka kwa sababu hajaeleweshwa. Wapo ndani pia. Na Kornelio alikuwa mmoja wapo. Wengine wanadhani kuokoka ni kuhama dini, ni kwenda kwenye dhehebu la walokole. Hapana, kuokoka ni kuhama mautini kuingia uzimani. Apewe sifa Yesu. Yohana 5:24, nisaidieni kusoma. Yohana sura ya 5 mstari wa 24. 1, 2, 3. Amwaminie mwana, yani Yesu, hahukumiwi, bali amepita tayari kutoka mautini kuingia uzimani. Tuseme wote, amepita. Muulize jirani, umepita? Unaweza ukawa uko ndani lakini haujapita bado, na wewe unajijua kwamba umejaa wivu, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi, wizi, ushirikina, zinaa. Unajijua kwamba mimi badiliko bado sijapata. Basi muombe Mungu akupe, maana hii kitu nayo ni muujiza. Ni muujiza. Kubadilika ni muujiza, huwezi kujibadilisha. Kwa hiyo wokovu ni kuhama wapi? Mautini. Kuingia wapi? Uzimani. Sio kuhama dhehebu. Inatokea watu wanahama dhehebu, sababu ziko nyingi, lakini kiuhalisia ni kutoka mautini kuingia uzimani. Soma ubaoni Yohana 3:1, 2, 3. Amwaminie mwana hahukumiwi, bali asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa tayari. Sio atahukumiwa. Umeshahukumiwa tayari, yani unatembea na hukumu yako kichwani. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa mzee Kornelio kwenye Matendo 10 alikuwa hivyo. Mungu akamtuma malaika akamwambiaje? Soma. Sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni, lakini wewe bado haujafika, bado jina lako halijaandikwa kitabuni. Sasa tuma watu waende Yafa wamuite Petro. Naye Petro alipokuja akawaeleza, na wale watu wakaweza kuhama mautini. Kwa hiyo kuna watu hawajahama mautini kwa kutokueleweshwa ipasavyo haya mambo yakoje yakoje. Wakolosai 1:13 inasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Sio atatuokoa. Pale msalabani alishatuokoa.
Sasa ninaongea na wewe kama vile mtu ambaye tayari umehama mautini kuingia uzimani. Wewe sasa ndio unaitwa bibi harusi wa Yesu. Sasa bibi harusi wa Yesu ana maandalizi makubwa mawili. La kwanza, vazi. Baada ya saluni, my dear, unaposubiri kwenda kanisani, ujumbe pale au lengo pale ni kutunza vazi. Hata ukiletewa chipsi na tomato, lazima kwanza ufunikwe kanga ndio upewe sahani. Usije ukachafua nini? Vazi. Kwa hiyo chukulia tumeshatoka saluni au tuko kwenye gari au tuko saluni pale tunasubiri kwenda kanisani. Chukulia hivyo. Ndio sasa tulivyo. Wakati wowote ibada ya mwanakondoo inaanza. Usichafue vazi katika mwenendo, katika masomo, katika ajira, katika biashara, katika familia, katika mahusiano. Usichafue vazi. Itakusaidia nini ukipata ulimwengu wote ukapata hasara ya roho yako? Kwa hiyo tunza vazi ndio jambo la thamani kuliko vyote. Tafuteni kwa bidii kuwa na utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Mungu. Kwa hiyo unaweza ukawa na tuzo zote za dunia, lakini kama huna utakatifu huwezi kumuona Mungu. Unaweza ukawa na elimu zote za dunia, umesoma my dear, mpaka umekuta kibao no school for you, msomi, una madigrii, lakini kama huna wokovu huwezi kumuona Mungu. Huyu ni mchungaji kule South Africa, lakini ni daktari mpasuaji, ni pastor lakini ni doctor. Anasema nimefanya operation complicated, nimetegemewa duniani, ninaruka kwa ndege huku na huku na huku kwenda kufanya upasuaji, lakini wokovu ndilo jambo la thamani kuliko yote. Unaweza ukapata tuzo zote za dunia my dear, ukawa bingwa, ukawa famous, lakini kama huna wokovu huwezi kumwona Mungu. Inawezekana wewe ni celebrity, wale watu maarufu waliopata matuzo ya ulimwengu, watu waliobobea kwenye masuala mbalimbali ya kidunia, Nobel Prize hizo hapo. Lakini my dear, kama huna utakatifu huwezi kumwona Mungu. Unaweza ukawa na hela zote na utajiri wote wa dunia, lakini kama huna wokovu huwezi kumwona Mungu. Tafuteni kwa bidii. Kuna watu ni macelebrity, akifungua tu mlango wa gari makamera yote kwake, makamera. Lakini kama huna wokovu huwezi kumwona Mungu. Huyu kijana hapa anaitwa Ricardo Kaka. Anavaaga t-shirt kwa ndani imeandikwa I belong to Jesus. Na akifunga goli akajua kamera zote zinaniangalia mimi saa hii, anafunua t-shirt. Ndiye mwinjilisti mkubwa kuliko wote duniani. Anahubiri mamilioni ya watu kwa dakika moja. Na iwe hivyo kwako na kwangu katika jina la Yesu. Umaarufu wako uwe kwa sababu ya nani? Kwa Yesu. Yesu kwanza. Huyu ndio binti mdogo kuliko wote kushinda tuzo ya tennis Marekani. Ana miaka 18 tu, sijui 17. Anaitwa Coco. Kabla ya mechi na baada ya mechi anapiga magoti mbele ya mamilioni ya watu. Hii ni injili. Hii ni injili kubwa sana na huwezi ukaikwepa. Mimi si ndio superstar? Hapa mtakuja. Hawa ni watu walioelewa. Amen. Kwamba wokovu ndio jambo la thamani kuliko vyote. Kwa hiyo haijalishi wewe ni superstar kiasi gani, my dear, kama huna wokovu, huna utakatifu, hata kama una hela yote kuliko Elon Musk au yule tajiri wa zamani kule, mfalme wa mali anaitwa Mansa Musa, bilionea.
Huwezi kumwona Mungu kwa sababu una hela. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utakatifu ndilo jambo la thamani kuliko yote. Pale kwenye geti ya mbinguni hawaulizi certificate, pale kwenye geti ya mbinguni hawaulizi bank account, pale kwenye geti ya mbinguni hawaulizi tuzo. Wanauliza tu kiwango chako cha utakaso. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuzingatia wewe kama mwenda mbinguni, bibi harusi wa Yesu, ni utakatifu.